Tumpe. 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 We Tumpe.
Na nyie mmezidi. Ina mama jana wameweka mpaka nielezee kule jikoni kule. Tena ngoja ninyanyuke niongee vizuri mnisikie. Mimi nitaongea. Ina maana bila sana mwanaume mpaka nielezee kule jikoni kule.
Nini na wewe?
Haya ndo hiyo ndio faida yake. Kitu cha wali. Nyama. Wali. Nyama. Wali. Nyama. Wali.
Wewe naye nini?
Ni mwacha ongee na bado.
Tumpe. Tumpe basi usilie jamani. Tumpe.
Naomba uniache. Naomba uniache na urudi darasani, niache nikae peke yangu.
Hapana Tumpe, nitakuachaje jamani Yesu wangu Tumpe. Nyamaza basi. Tumpe.
Mamangu jamani.
Tumpe jamani, si unyamaze lakini.
Toka bwana. Tumpe. Toka. Naomba utoke. Naomba utoke. Toka bwana. Toka, toka, toka.
Tena begi paswa hapa chini jamani. Sio kwa kabisa kanado. Tumpe mama.
Tumpe.
Wewe utakunywa dawa mpaka lini sasa? Hapa. Tumpe.
Tumpe. Tumpe.
Tumpe.
Tumpe.
Nenda kamwite matron. Tumpe. We tumpe wewe.
Huyu anadoji vipindi. Sogea, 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 sogea.
Amna matron.
Amka. Kadoji vipindi. We, amka, cha uvivu, amka.
Matron.
We tumpe. Tumpe.
Matron kafanyaje?
Matron, Tumpe alileta.
Mwalimu, kuna Matron, kuna dawa ambazo alikuwa.
Matron. Tumpe. Matron, Tumpe kafanyaje? Matron, Tumpe! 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 Feti, Matroni ameniponza mimi. Sikutarajia kama Tumpe angejiua. Mimi ni mwenye dhambi, Feti. Ngifa wenye! Ngifa wenye!
Mazalima. Pia najuta kwa nini nilimkosea Tumpe. Natamani hata ningepata msamaha wake.
Naumia Feti, naumia, mimi ni mkosefu. Naficha wapi uso wangu mimi? Shule nzima inanitazamaje Feti? Ngifa wenye, ngifa wenye, ngifa wenye, ngifa wenye, dunia itanitazamaje mimi?
Matron, nimekuleta hapa uje kunilelea watoto na sio kuwaharibu. Lakini kitendo ulichokitenda ni cha aibu kubwa sana na umedhalilisha sana shule hii. Hivi wewe mtu mzima na akili zako unawezaje kusambaza makatuni ukutani? Labda niseme kwamba mla kwa mawili hana mwisho mwema. Ulilolitaka limeshatimia, kwa sababu umesababisha mpaka mtoto wako ajue. Mimi sina la zaidi, kwa sababu utaenda mwenyewe kujibu mahakamani Pamoja na wazazi wa yule mtoto. Mzee Juma. Hivi Mzee Juma, naomba nikuulize kitu kimoja. Umekuja hapa zaidi ya miaka 20 na hakuna jambo lolote lililotokea. Hivi naomba nikuulize, shetani gani, ibilisi gani aliyekukuta mpaka unafikia kuwatia watoto wa shule mimba? Hivi Mzee Juma, hivi huoni aibu umri kama huu? Umri kama huu unatakiwa utende yaliyo mema yanayompendeza Mungu. Lakini ndio kwanza umri kama huu unafanya mambo mabaya yasiyompendeza Mungu. Kweli? Ona sasa tabia yenu, mimi nimeshachafulia shule. Hivi ni mzazi gani atakayemleta mwanawe hapa aje kusoma hapa kama tabia ya shule hii ni chafu? Lakini nashukuru Mungu hamfichi mnafiki. Hatima yake sasa hivi mko katika mikono ya sheria, mnakwenda kujibu mashtaka, na hamkujua kwamba kucheza na mwanafunzi ni kucheza na serikali. Mmeichokoza serikali. Hivi ninavyozungumza, wana usalama wako hapo nje wanawasubiri nyinyi. Nendeni. Inukeni. Labda cha kuwaambia ni kitu kimoja. Nawaonea huruma sana, sababu ninajua adhabu ya makosa kama haya hukumu yake ni vifungo vya maisha. Mzee utafia jela.
Sasa bosi,
Hakuna cha bosi.